Lwa, uchiriswa, uchisomeshwa, vivi bewepata kabarua bekokolo ko Mombasa. Panga siku uende kwenu we. Ko Mombasa se kwenu. Nenda kwenu we. Katakata kagojo. Yamey Gang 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 with another bang. 003 Mafisini City. Ya home recording. Uchenda Mombasa be kumbukira kwenu. Wende uye. Uchenda Kanairo be kumbukira kwenu. Yende yuye. Pia wende mutini ukazenge nyumba. Kwenu ni kwenu. Pia wende mutini ukazenge nyumba. Wewe. Panga siku uende kwenu we. Ko Mombasa se kwenu. Nenda kwenu we. Katakata kagojo. Panga siku uende kwenu we. Ko Kanairo se kwenu. Nenda kwenu we.
Panga siku uende kwenu.
Katakata kagojo.
Kama Mombasa si kwenu.
Eti kuna kazi ona
Ahadi.
Ah, sikiza.
ndaniko.
Eh.
Kutateseka kuno kwenu kakona.
Ah.
Msikivu kambirwadi. Beunda dzaudze kundaza undakutimisha dzulu ya keria na udzikafunga.
Eh. Wow. Kabata panga siku uende kwenu we. Kukunyalisi kwenu.
Magwaya, we Magwaya kesa ni kwenu Magwaya. Chakuna mbele mimi na kwenu kwenda kamare.
Ozasikira ya miganga na kwamba yani takala hana vyalusa kulaira udzamaini kishola la kwenye kihi tendi ya blue.
Mm. Eh. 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 Eh.
Shezi sana.
Chana kwenu baba yake bala topa unamukura noni?
Eh. Eh.
Ai. Ah.
YameyGang bila shaka na pamba show ya kwe upalani show mbizo zaidi, show ambayo inakuzira kila siku saa 2 mpaka saa 6. Na hukala huna kubaza kunane awamu ya kwanza, awamu ya pili unakufundisha chikweho, awamu ya hahu ni magogoni, alafu awamu ya nne ni Rome. Karibu sana na gero chikalavi, bila shaka una humo ya kwako kila 2 3 1 5 1 unasikiza show nziho ukikala maeneo galavi. Alafu upande bila shaka wa Facebook kuratu pia ni Msenangu FM na ucheke kuratu unakwambia mambo gakize salamu zoni kwani. Alafu unaupata pia kwa ajili za simu 0798 995 995, 0786 995 995, 0783 995 995 na 0780 995 995 na ya mwisho ni 0784 925 925. Mino ni yetsawe yenu mchonyi mraba mgirama mfukula digwa duruma Magwaya ndani. Shabiki wa kilume ni ha Magwaya, shabiki wa kike ni ha kwako
Ah, mino simo. We, kama takalo ndo zile kwangu usisahau. Mimi ndo safari itaanza kwa hiyo kilala. Haya maneno lake yo maana sio kaulala. We are not sleeping oh.
kabisa.
Ha, hapa hakuna kulala. Hata kama hujafanya nini.
Ujala.
All right.
Pale
Haya nafende pale kuna ambaze kwa pale.
kamanda wa polisi kuna tu pale ambaye ni Ambrose Oloho uzaonya vikali maafisa serikali ambao anaruhusu disco zibundwe na sababu marufuku, lakini kuna yani nasema kwamba kuna area kabata ambako disco zinabandwa kukira kiasi ko pale.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ili kuna baadhi ya vilongozi za serikali, machifu na madisi na maOCPD kaziruhusiwa, lakini akienda kikumbirwa matu kafungu ambwana ibundwe.
Mm. Mhm. Mm. Ah, besa bana kukamanya go. Gasinda diga gana kala kala hatu.
Ha?
Gana kala kala hatu mwanzo hata machifu wenye.
Eh.
Chifu anadzaimire hebu unapata diwani ya madiwani ya mna MCS mais mna MCS kusisi.
Eh, eh, eh. Eh.
Au madiwani hao.
Mm.
Mtu anadza kote haho.
Mm.
Anapiga uchina na raia anamba wewe nenda sijali achana hao.
Mm.
Madisco kana bimbindwa.
Mm.
Kana pigwa si madhe.
Mm.
Discos are being beaten.
Mm.
Eh? Madisco kana bimbindwa. Ah, wewe kwa nani male?
Hai, hebu iko sauti ya Olo nimsikize.
Eh? Olo disco ti you are not doesn't Olo disco.
Mm. Mm.
Musikiza.
The disco matanga of late, I don't have those calls, meaning zimeenda chini ama they are not there. Chief yoyote kama ataruhusu ama police officer yoyote ambayo ataruhusu hiyo disco iendelee, then disciplinary action will be taken against it. And these incidents or reporting ya kwamba iko disco ya harusi hapa, they have really gone down.
My friend, my friend, walk around that town. Oh. I think they have gone down.
And don't think pale Zukuna and Kombani and nani. Go there Mariakani, there Mashinani.
Ngira kondani There There Kinango.
there Slaloni. Kasemeni. There Kinango.
There Chilibasi.
Unamanya kumanya.
Chilibasi akira disco lakini.
Ha?
Kwa Chilibasi kwa disco je?
Unajua Cyrus Manya.
Akakupiga disco.
Ah, we.
Vikara unamanya kukala utauni wona maka akapiga disco. Ngira ko matsakani. Yo osiresa no mashikari kwakwe ama aja nafikato nangba relax. Tadili na mkubwa. Hebu kabla atu makipanga yo mihala ka kalama he disco. Mandakaro kwa OCS, mana OCPD yao. Hao. Andaka gutwa kare kitu. Akigutwa kitu, haya. We behano disco Kumagana kwa hika kudzagoma.
na kudzagoma kumagana kwa hika.
At'u anabitha disco mbasa.
So babo na wakati huo huo, olo uhenza aratwala aro ambao anenda kwenye zizi sherehe. Maana sherehe zikuko. Pia azingatie maswala ga corona. Ure wa hiva na hiva, kaurusi, watu wakale ura ture wa kawaida avale mask.
Mimi dzakwenda disco, ndakwenda nika no, ndakwenda kashunde kufuna mako kwanza vala ino mask. Aja sifuno. Na nafuna kata kufuna, be nafunaje, kuno na henza nilolwe kana nafuna.
Wonewe.
Kwa kwachu kwachu riro, tena mtu anafuna kingo ya nyegere.
And the regulations ya MOH on COVID must be observed by every person attending those discos. But personally, I've instructed my OCS through the sub-county police commanders ya kwamba wasiruhusu hizo discos hata ya mchana, because we want to contain the spread of the COVID-19 pandemic.
And if you want to control them through not playing in discos, you are doomed. Yani kala naenda ngera kuswila ma no corona hii ya kuzapiga madisco.
Ana siasa kura anapiga shughuli zao, masheshe ga.
Vikara mimi nisende disconi, kura kwa watu wanapiga masheshe. Au lole kosi kosi lakini. Samba ino shilingi inakwa Kenyatta na kwa ino na kwa Simba.
So babo.
Mbona hilo kwa Kenyatta hake? Na kulola hata kwa Simba na. Hizo hata rob. Haya. Moro mwingine ni wa kilongozi wa ino, wa ANC, Musalia Mudavadi. Adza mubadula, ama adzamwangirira kilongozi wa ODM Raila Odinga. Kwa anaamba kala, yani anaamba kala anaboza ahadi hewa. Wakati huu ambao tsi inaelekea kwenye utsaguli. Ahadi hewa ni zero ya shilingi ngahi?
6,000.
6,000 kila kijana. Kwenye galuswa kare hata hizo ni kila mudzi. Mudzi watu 20, bona na shilingi 6,000 kwa mwezi. Ah, jameni. Ha? Vikara yu bwana kavimfahire. Yu Mudavadi, ngoja. Unamgalukira vikara hii, ngoja.
Msenangu FM. Sasa tunasikika Kenya nzima. Unasafiri kwenda Nairobi, Migori?
Tembelea afisi zetu katika jumba la Texas karibu na Ratna Square, eneo la Nyali, jijini Mombasa. Ama unaweza kuwasiliana na meza yetu ya mauzo moja kwa moja kupitia nambari 0715995000 au 0733943943. Msenangu FM. Haha ni hehu.
Ndovyo. Yu jamaa gusa kara mateka lero goni aho. Nafuri na maanisha. Vikara adza anashaka. Anashaka na ziro ahadi za Odinga. Haswa, adza haza zo 6,000. Kumbe adza sidza ngolo kumana za zo 6,000 kila mwezi kwa Akenya masokala na kazi. Kisha sasa vijana, ni masio na kazi. Zo zina kala lo hatu nikala mtu nikale milioni 7. Vikara hambe tsawe, zino milioni 7. Milioni 7, ana tu milioni 7. Mara ino, mara 6,000. Ni pesa nyingahi, ni bilioni nyingahi hizo?
Elfu ngapi?
6,000 mara milioni 7. How many billions?
Avo wana pesa nyire kare vavo. Wana pesa nyarao.
Iyo mutomia he. Asifangise mundani kule.
We have talked of 5 million. 5 maziro 6, si ndio vavo? Ndio kupigira hesabu haraka haraka, mami skuli nakwenda.
Maziro 7.
Mara 5 million mara ngapi? Mara 6,000. Wa?
Wa?
Bilioni ngahi hizo?
Hizi ni bilioni 3.
3. Kala ni mara fungahe, bilioni ngahi? Nena.
Ni bilioni, we are talking about 55 million times 6. Hizo ni 30 million per month. Per month. 30 million per month. Alafu una times be ngapi kahiri? By 12. Ulole kwa mwaka ni pesa ngapi? By 12 inadza 3.6 billion.
Asilembe at'u.
Ni vivi?
Asilembe at'u. Na rero adzambaze? Adzaahidi vijana zo cabinet slots nne. Nne.
Unazimwagira vijana.
Aidza handa kala rais.
Ama kona Moody Awori sambi, mana Moody naye kijana. Mba mzee wamba kala mundaika vijana akika Moody Awori. Kweli ye ya jamaa.
Samba ni Nick Salat wagura chocha ni Nick Salat. Yo jamaa ya kululu sana ya. Niko ndani, ndani, ndani.
Yo wakanu. Mana at'u akivenya muratu kala na akwenda fanya gao.
Anadzisahau.
Akwenda fanya gao. Taka mwananchi kuku.
Haya, vikara yu jamaa yuyu ambaye ni mwenga kahi za ro vina ra OKA. Adzasisa kukala mpango uwo undakosa kuungwa mkono ni afadhili. Na kwa zho k'adima kudzihusisha na mpango wa kumboza pesa bule. Masikira, unamusikira naye? K'amboza pesa bule. Kumaanisha yuyu indakala, kala ni kijana apate pesa, be ni apate pesa kwanza atengeze ut'u. Atengeze shughuli.
Unaona kabadhi ut'u ambao unahenzekana ni utengeze nafasi za kazi. Kila mtu, kila amba ana mikono.
Basi.
Kila mwenga adzitsakurire. Na undapata hata zaidi ya shilingi 6,000.
Tengezani kwa mazingira. Maana unamanya siku zizi, si lazima mut'u ukaandikwe kazi, lakini mazingira kutengeza biashara.
Ga biashara.
Ehe, go mazingira kale, gakaleho, gakale mazingira rahisi, mut'u akihendza kungira biasharani, anangira kare, pyap, atengeze biashara ya kwakwe.
Alafu unaona, Akenya akikala na pesa, biashara zinakala rahisi. Kuna wakati, unaona vara vihu Mirihini, kabla kudza kwa hii SGR. Kuna wakati yani obo vijana bodaboda, yani akala yani anaria na vijiko. Ile kene vino mut'u unavala kare kipevu, wa. Kare unavala yuno nambirika kahi ulavi mazera, wa unavala yuno wa Kaloleni, wa, Amerika. Uriwo kudza penya corona yani, vijana mut'u unasinda na pakiti ya muguka, hata dziloni, k'adze kubeba mut'u.
Mana pesa k'ana.
Mana at'u k'ana pesa mfukoni.
Na kuna angine, we unenazho, kuna icho hata vinyozi ya siku zizi. Maza yani, akeresi kinyozi anyole mut'u mwenga enda kagule pakiti ya muguka athe kufuna. Hebu ende Mangweni. Vikara moro wa mudapati udzire siku chache baada ya Odinga kwamba kala mpango wa kwakwe uwo undasaidia kunula maisha ga milioni ya vijana mario k'amana kazi mumu. Vikara, hata japo unamala uno, ujeze kusaidia vijana. Lakini how is this achievable? Vinadimikaje hivi?
So wao.
Bwana, hukenga siswi magonzi. Na sisi tukufaga faga mugina. You cannot kenga us now. Hunakumanya sino uwe. Takori kwambola hunakona tasho zayo. Haya, moro mungine ni iye Odinga vikara. Adzaahidi kala andajumuisha vijana kahi za uwakilishi wa wizara tofauti tofauti serikalini, idzaho andatsakulwa kala rais. Adzakala atungana na vijana kumbola Mlima Kenya, Mount Kenya, kahi za chuo kikulu cha Nairobi. Ambazo adzaahidi kutenga zaidi ya nafasi nne za kazi kwa vijana mario mana umri wa tsini ya miaka 35 kahi za baraza ra kwakwe ra mawaziri. Vikara kala undahala slots nne za vijana mario ma under 35 years, vijana ane tu. Vijana mario k'amana kazi ni angahi? K'ahwamba ap'e waziri zosini, wizara zosini. Lakini unakala muvera kare
wa vijana.
Hebu nyingine zo 6,000.
Na ano vijana kala pewa kazi, ano vijana anafaidika na twani? Ama no kala vijana ndakumbukira vijana andziyao, ama ni kidzi, kuna ut'u ungine ukasiwelewa mimi.
Kukala makipewa kazi vijana. Ama kijana akipewa kazi amba ndakumbukira kijana mwandziwe. So munazala vijana mo serikalini mba.
Okay.
Hebu saba wo ndo ut'u udzo kisha.
Ni udzo.
Mana Magwaya kuti mukamba uwe, undakalamiza ndikwa kazi, hapo ndikwa kazi uwe. Na unamanya mimi kabatana yadima. Be wende ukaino, ukamale igwe. Mbona masirikali?
Sabi vijana ana ambao wanapewa uwaziri. Mino Nahenda dzita nitsagulwe mimi Kabata.
Uwe. Hata kale ni uwe
Ni mimi. Kuku pwani. Nitsagulwe mimi kale waziri. Muna kisha nikwe waziri wa agriculture, munazule we Kenya nzima, haki ya Mungu.
Mana zina nafasi nne. Yano vijana mataka madzambo lahi yano.
Mimi po waziri wa agriculture hii.
Siasa ngakale mo Nairobi ambe uwe kijana wenzo, uwe kijana nzo, uwe kijana nzo.
Ana wale wa sena, yule Babu Owino unafisa 35.
Simanya. La, naona kafisha bula.
Ha?
Naona kafisha bula.
Hakale kafisha unaduma kudungwa mpango uri achikala udzigwa kuratwa Embakasi.
Nadungwa mpangoni kare.
Mana o vijana ondotsagulwa o mawaziri nat'u ambao andakala adzigwa siasa.
Ala nino, ani Sakaja, ani Malala. Ari aho ndo marodungwa dungwa mumo. We be uhaha, uchere uhaha unaamba, nango kala kuna nafasi nne za waziri.
Unaenza vijana from, yani akala nala, yani asungu wamba from the moon. Hone mut'u kare dza Kabata uvalwa kare waziri. Unaona? Hone, yani mut'u ambaye, yani ambaye, lakini awale asena ya ambao unamanya kila tsiku. Teddy Mwambire unafisa 35.
Bwana, unamanya ni Nadi makana fisha.
unafisa. Ha?
Hangine kwa mimi ni kaza fika, lakini nadi makana fisha
35. 35. Unaenza awale at'u a nguvu, kale undapewa be.
Okay.
Kabisa.
At'u a nguvu. Hata mimi ni wa nguvu, na kama ndanipa.
Ha?
Mwanzo makanipa wizara ya sports. Hey!
Ha?
Hey!
Ha?
Manda manyoka la kisha kuzangira ino.
Mndatengezani?
Ha?
Mndatengezani?
Hiya mimi. Manda kangira wajena sasa.
Ndzala ivenya Kabata kwa kwehu Kinango izidi. Mimi nenze anipe waziri wa agriculture. Naonyese vituko.
Ndo manda manyoka la kavefa.
Mana wakati dzigwe nasomera udaktari Israeli, nakwenda ona maneno we. Kakuna nyasi ta mwenga ko Israeli, kakuna. Yani ni langwa luluvu, ni langwa.
Israeli.
Israeli. Ndo kuna ng'ombe za mazia kushinda. Angwe kuku Kinango kuna dzuwa. Enda Israeli ukaone kazi.
Dzuwa rikukokesha kazi nakala.
Ha? Udaktari. Kaunti ya ndani.
Haya, kisha pia, kisha ye jamaa waahidi kala asilimia 30 ya kandarasi za serikali zinahendwa ni vijana. Lakini huu ni ulongo. Unaona hata na ulole zi kaunti za kwehu haha kare, kaunti za kwehu. Kaunti za kwehu hata kala una qualify namna yani, ama nalola mut'u ambaye ni subscriber wa chama. Kala hangine uwo mut'u wa, naombe nikirifu kwa mfano mut'u wa ODM, udzakwenda mala tenda. Tenda ndio kapata. Kisha unapata tenda, gonyo kutose 10% ya kandarasi udzap'ewa. Gavana ari 10% kala unaenda nayo, unahirika kani no ni Samburu. Ukaitengeze kuko na kuko, ye MCA uko na 10%. Cheza wewe. Haya jamaa wakitoka watakuwa ni matajiri. Takupea kululwa. Your bosses, so they will be very, you know, senze kuna Kizungu, mana kinalia lia Ngoja, hunsikize yuno na vijana.
mulomo wangu. Undachikosa, ni vavo.
Tutakuwa vile vile na National Youth Commission, itahakikisha kwamba kila kandarasi ambayo inatolewa, asilimia 30, sawa sawa, inaenda kwa vijana. Tutaweka wizara ya vijana. Tumesema tutaweka hazina ya kupatia vijana mkopo ya kuchukua pesa, hawalipi riba mpaka baada ya miaka 7.
Achana na BBI kumba yu. Ndo moro aliona.
Vijana ndakala napewa mikopo na ka nani, na katoswa ana angoji, anaripa baada ya miaka 7.
Wajeza kukopera gari noko nianzi hata saya za uya fikara bado ahendezi. Aza kucha kuiga fika, aza kucha kuino kunena mgari go sogo.
So babo. Haya, bila shaka tsimodzi kumbweri viro uwe. Unahuma ujumbe mfuhi kwa 23151 kwambire riviro ambao ridzikukumba, na maoni ga kwako ni gavigo, na ujumbe ambao ukiuma kwa 23151 k'aukatwa hata shilingi, ni bule yenye.
Ndiyo.
Kale kuna ra kutsangira we namba Magwaya nasikiza. Alafu namba zehu za simu zi wazi, 0798 995 995, 0786 995 995, 0783 995 995, ama 0780 995 995. Ya mwisho ni 0784 925 925. Simu mwenga, halafu nitserere kaunti ya ndani.
Yes, how about that now? You have talked like a chiefs of two. Kuno.
Enye ame amone.
Enye.
Mzange.
Kabata.
Haya.
Na Magwaya hao.
Ndani.
Mwafira ame amone.
Toto koma nawe.
Bila shaka ni Msange wa Chula kula Ganze akachonga kula mpini.
Mina nenda kunguka yo bwana waje kala manena moro wa madisco yuyu.
Aha.
Yuno saba ni mushomi yuno.
Aha.
Kwani kala labda pengine ananyambura na mbo mana mpaka na madisco gasipigwe ino muno na usiku.
Aha.
Haya mtana wana shida yani.
Mhm.
Ha?
Eh?
Maana hata wanasiasa hiyo ndio matulo konda kala kwa sababu hata wanasiasa kama maneno watu kama di makuna na paka kipaza sauti.
Mhm.
Unaona mara ronda shinda tena nyana manyana nena na kapinda kala.
Mhm.
Haya. Mana disco mnasiza ngozo disco sio makukala hata onza mana bakala repiga marufuku lakini disco kwani disco ni mzamemba mu.
Rabu za corona. Tucherere katika kaunti ya ndani, maana hiyo mzange kumlituza hiyo. Alafu dakika 5 ha. Ndio kaunti ya ndani.
Haya, kaunti ya ndani. Vivi ni rasmi kukala kila chaa cha ng'ombe ko kaunti ya ndani kinawekwa chini za kusafisha usuzi wa ng'ombe. Kulingana na mkaza gavana ambaye pia ndiye mwana sayansi mvyere, usuzi wa ng'ombe una gasi kali ya potassium ambayo inatsangira vabomu kahi za mabadiliko ga hali ya hewa gasababishago dzuwa na nzala. Gaga ganaadza wiki 2 baada ya waziri wa madii ya kuhenza mbari na midzi ya kuhenza kurya afu yivunguze tabia yiyo, la sivyo kila murya afu adungwe chimni za kusafisha masuzi.
Hey, Robisho.
Kweli yeke.
Tulia nyumbani. Sikiliza Msenangu FM kwa habari za matukio ya punde na kwa kina.
Shamba langu tatu tumezungushiwa ukuta.
Mbali na burudani tamu la muziki wa kwetu.
Anamala.
Msenangu FM. Haha ni hehu.
Nadara kaunti ya ino. Kaunti ya ndani.
Okay.
Abe yoda huno nombri.
Una uya vigara vyenu.
No ya fikara shenye. Hata senda wasiwasi.
Mombasa, Kilifi, Taita Taveta, Kwale mpaka Lamu, hata Tana River yatuburudisha na hata pia yatuliwaza. Haha ni hehu kwa vipindi moto moto, watangazaji kabambe na habari moto moto. Msenangu kiboko, Msenangu FM.
Msenangu FM. Haha ni hehu. Gadzago kahi za changa cha Msenangu.
Tume ya Kitaifa ya Amani idzamalwa kwangirira kahi khondo ya munda wa Mnazi Mwenga, Mombasa, ili alalo mapate hachi.
Si katiba itekelezwe, wanyonge nao watimiziwe haki zao? Maana tunapovuruga maisha ya binadamu, kuna kipengee kinanifurahisha kwa wimbo wa taifa, tuungane mkono.
Unapata manji mwendo wa saa 3.
Gadzago kahi za changa cha Msenangu. Pata habari kwa undani na kisha mbisha zaidi kombola haa pwani kwa kuhuma neno habari kwa 20538. Manya maut'u here gatsambukago kombola maeneo here Kinango, Lungalunga, Voi, Kikambala, Ganze, Faza, Hola, Kisauni, Kambe, Chonyi na mitaa ya pwani nzima kwa ujumula. Kumbukira ujumbe uwo undatozwa shilingi 6 hakeye. Ili kwemesa huduma ii, huma maneno stop habari kwa 20538. Msenangu FM. Haha ni hehu. Kwa habari za biashara na uwekezaji, kula chete cha Mwangulu haka Mokowe, Kongowea haka Kasigau. Zizi ni habari za biashara.
Matumaini gangu kalo kasinda vinono kujambo na karibu kwenye cheti cha msenangu ni Mwamare Mgao. Jamii kaunti ya Kwale ikatakiwa kushirikiana na wizara ya utalii kaunti hiyo ili kuboresha sekta hiyo. Kulingana na waziri wa utalii kaunti ya Kwale Nasib Nyahi, Kwale ina rasilimali za kutosha chikalamu matsaka gakaya ambao ganaweza kuhumika kukala vivutio vya chitalii. Nyahi pia konjereza ukala wizara indashirikiana kwa veve na makundi ga chitamaduni kuhakikisha ukala ganakala vivutio vya talii hasa chijeni na pia ahusika aweze kunufaika chiuchumi.
Kuna Kaya Forest tusahau, na tuna tamaduni hapo. Wadigo wana ngoma zao za Chikwaria. Na nimetaja Wadigo na Waduruma kwa sababu hizo ndio kabila kubwa hapa. Pia kuna Wakamba pia na Wamakonde na wengine. So kuna cultural tourism. Sasa hivi pia kuna ndugu yangu yeye ni wale wanaofanya fashion show na alipata lile tuzo la kuirepresent hii country India, New Delhi mwaka huu. Na mazungumzo, katika yale mazungumzo tulikuwa nao ni kwamba adepict Kenyan cultures, azionyeshe in his show ile vile akifanya zile modeling.
Uchinukala huduma bodaboda mjini Malindi akaeleza matumaini gagwa kwanza kuimarika sana kwa biashara hiyo wakati huu ambapo skuli zikavugulwa. Achilongozwa David Gandhi anadai kukala wakati wa likizo wanafunzi anje kana zihusisha na biashara hiyo, hatua ambayo yahenda kuathirika bakulu chimapato.
Itapiki kwa sababu kuna ile movement itakuwa inaenda.
Walipofunga shule tuliona kazi haiendi ile sawa. Sasa kama kwa siku unaweza toka kama na 700, sasa ilipungua unatoka kama na 500 ama 400, kwa sababu watoto wa shule walipofunga waliingia katika vijiwe vyetu na tukawapiga karibu na tukafanya kazi na wao, lakini biashara ilikuwa chini sana.
Pia ndazi biashara aho akitaka serikali kuhusu marufuku ya kafyu kulungira chira ambacho akachihadza ukala biashara hiyo nguimarika zaidi wakati wa usiku. Kufikira mamariza chiti cha msenangu ni Humare Mgao.
Zizo were ni habari za biashara na chete cha msenangu kwa uwekezaji wenye faida.
Sherekea mashujaa wote ndani ya sekta elimu, iwe ni mzazi, mlezi, mwalimu, mpishi shuleni na hata askari getini. Yaani wale wote hujituma kuhakikisha mwanafunzi apate upungufu wowote ule na mwishowe kufuzu. Kwa hisani ya Back to School ya Mashujaa na Naivas Supermarket. Tegea kipindi cha Takeover kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 asubuhi, na kama kawaida tuna mchongo wa shopping voucher shilingi 3,000. Ufurahie Back to School shopping ya Mashujaa na Naivas Supermarket.
Hakuna kiamsha kinywa kitamu kama kueleza kinachokusibu.
Simtafie mumlete hapa studio bwana. Kazi kugura simu kama re bwana hii. Na mala mimare yuli yoko tangu MC kama mgamuza Musa yeye.
Kokoiko ndicho kiamsha kinywa cha mtiririko wa maendeleo ulipo.
Ni mradi wa maji itagharimu milioni 426 ambayo tunaifanya ili kuendelea kukuza mji wa Kwale.
Ajenda ni maji, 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 maji.
Kupata majibu sahihi, wasikilize
PPO,
Meza Mwangemi
nami Salim Barisa kuanzia 11 alfajiri kila siku ya wiki.
Haya, wewe chiro natula mimi kwanza behuye. Na mimi uzetula kare tosha kamare vivi. Simu zikake, jumbe nazo zikamiminike. Karakara.
Kabisa.
Haraka haraka. Kuno. Inje. Ewe, huyu.
Halo.
Wera.
Haya.
Kabata.
Haya.
Habari za kwenu miamboni?
Kidogo naona sama nasikira mambo ni madzo. Alita naenza uwe sami vivula kwenye wizara za kaunti wenye zozana ni mbarelo za moka la vijana mndapewa nangwi.
Andapanga baraza ra kwangu ra mawaziri ga kaunti za ndani.
Kuna twangi ambao ahuma request nenza kale mawaziri kuko.
Haya, hinde kuno Kwale kuno. Ino serikali samba yamba idzavugula utsumi. Vikara gano madisco kukala mana machere managazulia ganoni. Mana mino naona kila hat'u mahakuku mabichi mabichi, at'u manatha kudzala tu kama kawaida, mikutano ya kisiasa inenderera, makongamano ganenderera. Haya, vikara gano madisco managazulia nanoni? Kala wamba magari ganadzaza at'u kawaida, tha hareo choni pia hanaikwa mut'u. Vikara kidzakala pengine mwamba funavugula utsumi, gonya hii biashara nyingine mnazibanira, abe kukala ndo mudzavugula utsumi ko. Mana enye madisco nao manategemea gago madisco kushomeshera nao.
Na kudzitafutira here lishe no wakati wo kame avikara kala pengine ndamfungira biashara ya kwakwe neyo ndario nihera anatafutira riziki na kundampa chakura bekudza muhenda lahe ano anaye makose kushoma bai. Akala ure mavugula utsumi he ni mavugule kila kitu, lakini makikala manamba pengine utsuku madisco mahanga gasihende kazi bo mikutano nao ya kisiasa kwao nimepige marufuku tamuhadoma kodzao. Avikara wao mnamba mnapiga marufuku gonya ho ndamboza 6,000 ho manda tsagula mawaziri ya vana vijana 30 miaka 35 be 35 mtumia mzimo hendani ho ukahaukaho nafasi ya kwako yo raisi kamalwani Magwaya ho sambaki magogwaya kijana.
So babo.
Na neno ngine mtumia ganguni gagora magotana sikizanzangu.
Haya, safi zaidi.
Hai.
Eyo.
Bata na Magwaya.
Ndani.
Haya. Rere.
Haya, kama utomi hamboni.
Wazima kwa nawe.
Pia mimi ni mzima. Fishmonga yu wa
Fishmonga, karibu sana Fishmonga.
Haya, mara nizungumze kuhusu ya zihaye baba Raila iye. Ye mtumia agomerwa iye. Jambo je jose jagoma kwa jotaniende muzini akao iye tototo. Kabisa. Gangu ni gago mino Fishimonga ni hana sikizanzangu.
Haya, safi.
Yono.
Anyeko.
Takuko.
Haya, jumanya jamara walukuta kwa mvenya ngo mlamu.
Mlamu nambira.
Fuku mlamu Magwaya na Kabata bo. Awo na utume bae kusema kwa na kwa na wala kwa tukipata kazi 6,000 vitu hawa mla una wa discord unawambira musani bene hivi na unautumuka na wangati. Fikisha sukuma mwa taka mtana sisi kwa mambo gosi mpana akana tamtana wenye vinambo madisko kwa marufuku ando andakata na na wenye madisco na wala afumishila nao. Kusema kweli wonda ko ndakati kule miana sinani mlamu Magwaya na Kabata bai. Kana watu wani ndikuza kose mambo gose na wo tegemea mategemea gawo ni gago kwanza we wani katategemea mambo gago kwa disco kama garu marufuku malongo sena yabakana miasiza sena walikona.
Alright.
Haya, safi.
Kono.
Magwaya.
Ndani.
Kabata.
Eh.
Namba. Nagomba kuka Kwale. Unaona yuno alo yuno. Ni musomi lakini babo piga konte. Kwa sababu shida ni kwamba kuku bundu kukwe sina kwanza ni shabiki yokula Mwangulu. Haya kuku siasa zende na kwamba paka disco ripige kwa mwanasiasa gombe gotugu. Alafu na vikundi navyo vinakuluvira rwa disco madisco nayo hanza mtu apigishe kwa afugana.
Sababu.
Ye chikale unafungisha disco naona maya kwanza siku yo Kenya. Miri wa mairo mana wa gomba lakini na maya vita tamuhondo wana disco ra kundi narura waro krepa miti na polisi ndala vya haye chikale unarema yonda fungana. Tambi yeye iyo ndakala zera ila yo unagomba magothigo yeta behind akao ye naye. Ni ndoro hiyo kula kachini Mwangulu.
Haya, safi sana. Hello msedangu.
Halo msedangu.
Zawa. Mbona wadlangamika vino? Eh? Haya, karibu.
Magwaya.
Ndani.
Haya, yangu. Sasa mimi maoni yangu naenda mpaka ino huyo. Hadi bana vita nyingi. Vikara gago ni mambo ya siasa vikara na hakuna kitu kwa sababu ni siasa za kupigwa kulenda. Kwanza hao ye manazo avi bana zipanga nyingi sana ambazo Asa kanda zikwa. Kwa vizho udzazowera go gao aya.
Jeri.
Ni vizho kare.
Haya, asante sana. Palani kabata na Magwaya, yuyu, okay. Magwaya, zisina kufyoka baye ta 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 ta. Andauya idzi nishinda kuvala. Captain K wa Chalani Kahwena uno kasi. Pichori ya plastiki kutoka Ukunda, Pwani Beach, inavoya wira wa Mr. Bado. Zuwia. Niburudike na mashabiki osini. Haya, msenangu hoye, nigotera ni kibao cha Origi Mtangwe. Niburudike na kijana Jamaica. Mwangaza wa Katana na Safari Wakote ni Mwana City Mauya wa Mariakani Kafuduni. Thank you. Mimi ni William Jeffa, nasikiza show nikala majajani ndani kare ya kipindi nipate wira wa Mr. Bado kiboko cha mahesabu. Mimi ni Willy Jeffa, nasikiza show nikala, msenangu, naomba unipigie tena hiyo nyimbo iliyotoka, nyimbo hiyo. Hello? Mana kazi ya.
Halo, msenangu.
Haya.
Na yeni.
Na ni kuko na yeni.
Haya.
Kuna utuma, kamuna utuma Magwaya na
wazima kwa bana we, haya, vidze?
Mukadze.
Unambola toto tutaka mako ko.
Nambola.
Haya, karibu sana.
Haya, mimi were nanena vivi.
Haya.
Ao he. Masione hangine at'u be machere haryahu marihokala marere. At'u malamuka siku zizi.
Mbaya sana.
Na kila mut'u adzauya na shughuli ze. Wasikira? Hata hudzauya k'afwategemea kaheri sino ao. Na wala k'ahuna shughuli nao kaheri na gago gao. Mandalazha kazi, at'u mandatengeza. Makikala mandalazha misaada, at'u mandahala. Na asikala undahanda vizho kwa sababu ya kukala unamala kura yangu. Siku zizi kwanza at'u madzauya akihendza kupiga andapiga, k'ahendzere ni basi, kisha yanaponda maisha yake.
Ni jeri.
Sikira. Kwa vizho jaribu kuzazigirana na kuonerana. Kala ni haki, hutengeze haki. Kala k'ahana haki, nazho ikale k'ahana haki kare. Ni vizho ndo gago ndo gangu mino, sina ma zaidi.
Haya, asante sana, misi wana yeni. We, unasikira?
Kabisa. Haya, mwengo na mboka na Magwaya nicheze mdundiko. Nafikiri kama ndo tsakula. Alafu mundaru wa dzombo kula Kololoni sasa belavi. Kutoka Lungalunga, we Magwaya undombola rini kondani, nihandza sizo kutoka Balale hinde naro.
Kwa mchipuko wa habari tendeti na za uhakika.
Oh, waja na magari makubwa makubwa, wajiita hustler. Wewe leo ukija waja kama unakalia chungwa ukibiringa.
Taarifa na matukio ya kila nui.
Ile vumbi ya siasa ambayo hujawahi kuona, utaona mwaka wa 2022.
My friend, kivumbi na vifua tuliviona.
Tegea changa na mwanga wa msenangu, tukujuze matukio ya kila aina kwa wakati kutoka kila pembe ya